Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.
Ninazo dakika 5, lakini shukrani zangu kwanza nimshukuru sana Mwenyezi Mungu ambaye ananisimamisha hapa kwa muda huu wa dakika 5, lakini shukrani zangu zaidi nikizielekeza zaidi kwamba nachangia kwenye wizara hii ya TAMISEMI ambayo mimi kwa muda wa miaka 13 nilikuwa mtumishi, wakati ikianza ikiitwa TUMETAA, nimekuwa afisa wa utumishi na utawala kwa muda wa miaka 13, lakini nikaingia siasa na nikailipa serikali mshahara mitatu na nikabahatika kuwa mbunge mwaka 2000 na kuwa kiongozi wa kambi ya upinzani, lakini pia nikatumikia katika vyama, chama cha CUF kama naibu katibu mkuu, lakini nikawa ndani ya Chadema kama director wa Security and Intelligence, lakini pia nikajaribu kugombea serikali za mitaa mwaka 94 nikiwa mtumishi na nikagombea CUF, nikawa mwenyekiti wa mtaa, na hiyo ndio ikanipa jeuri, nikagombea ubunge mwaka 2000 nikawa mbunge kwa kugombea na Bwana Kataraya, akanishinda. Nikiliporudi mara ya pili nikamuondoa, akaja Kagasheki akaniondoa, lakini na mwaka 2015 nikamuondoa. Kwa hiyo sina deni na watu wote ambao nimewahi kugombea nao. Lakini leo hii nashukuru Mungu kwamba nafuata nyayo, kwamba tunatangulia katika kupave the way, ninafuata nyayo ya Mama Tibaijuka, Mheshimiwa Bulembo huko huko wanaotoka mkondo wa Kagera, kwamba napumzika katika siasa ambazo nimezitumikia katika miaka mingi na katika nafasi nyingi. Kwa hiyo namshukuru Mungu, na niseme kama nilivyosema, sina deni, sina kitu chochote. Waliowahi kunishinda nimewashinda, na namaliza bunge nikiwa nimewashinda, na naamini nimejenga upinzani ulio credible na watu credible ambao wanaweza kuendelea kuiongoza halmashauri ya mji wa Bukoba, na tukaendelea kuonyesha mfano kwamba kuna mahala ambako upinzani unaweza ukafanya kazi bila migogoro na kwa kusikilizana. Na nishukuru kabisa madiwani wote wa manispaa ya Bukoba kwa vyama vyote, CCM, Chadema, CUF, NCCR, wote tumeendesha halmashauri tukiwa tunaheshimiana chini ya mkuu wa mkoa pamoja na viongozi wote wa serikali. Mimi kwa kweli namshukuru sana Mungu kukuona nafika hatua hii. La pili ninalotaka kuchangia, niliwahi kumsikia mdogo wangu Dr. Bashiru anasema kabisa kwamba nchi hii kitu kinachokosekana ni upinzani ambao ni credible. Mimi naamini upinzani credible unategemea na mpanga mipango awe credible. Kama hayuko credible, upinzani hauwezi kuwa credible. Mambo ambayo yamezungumzwa hapa na wachangiaji akiwemo Mheshimiwa Matiko, kiongozi wa kambi ya upinzani alielezea, wabunge mbalimbali wameelezea. Mheshimiwa Jafo, unapaswa kujipima, kupima uchaguzi unaosimamiwa na wizara yako ni credible. Kama hauwezi kuwa credible, hata upinzani hauwezi kuwa credible, kwa sababu mtengeneza mipango hayuko credible. Kwa hiyo na mimi nawasikitikia Chama cha Mapinduzi kwamba mmepata fursa ya kuongoza mabadiliko ya vyama vingi. Mimi mwanzoni nilifikiri kuwepo mfumo wa vyama vingi kama alivyotarajia Mwalimu Nyerere. Tulitegemea ni kupambanisha fikra na akili ili nchi ipange mipango mizuri tuweze kufika mahala pazuri, lakini imekwenda vice versa. Tumeona nchi ambazo zimefaidika na mifumo wa vyama vingi. Tunaona Uingereza, tunaona Marekani, tunaona Ujerumani, wana upinzani, wana mfumo ambao ni credible, na tunaona faida inayopatikana kwa sababu keki inatengenezwa inakuwa kubwa, na wakigawana ile keki kwa kuwa ni kubwa inafika kila mahala. Lakini kwa mfumo ambao tumeuona kwenye chaguzi za serikali za mitaa ambao tulikuwa na utaratibu ambao sio credible, matokeo yake tunakuwa na viongozi ambao kimsingi hawakubaliki kwa wananchi, na matokeo yake kila siku wakiwaita wananchi ili wapange mipango yako ya maendeleo, wananchi hawaendi, kwa sababu wale viongozi waliochaguliwa ni kwamba hawakubaliki. Na nashukuru kuna baadhi wameanza kuona mambo hayaendi, wameanza kujiuzuru na kuandika barua za kujiuzuru. Mwisho nigusie swala la corona. Wizara hii naamini inahusika sana sana sana. Tumeona nchi za wenzetu Uganda.
Wote wa manispaa ya Bukoba kwa vyama vyote, CCM, Chadema, CUF, NCCR, wote tumeendesha halmashauri tukiwa tunaheshimiana chini ya mkuu wa mkoa pamoja na viongozi wote wa serikali. Mimi kwa kweli namshukuru sana Mungu kukuona nafika hatua hii. La pili ninalotaka kuchangia, niliwahi kumsikia mdogo wangu Dr. Bashiru anasema kabisa kwamba nchi hii kitu kinachokosekana ni upinzani ambao ni credible. Mimi naamini upinzani credible unategemea na mpanga mipango awe credible. Kama hayuko credible, upinzani hauwezi kuwa credible. Mambo ambayo yamezungumzwa hapa na wachangiaji akiwemo Mheshimiwa Matiko, kiongozi wa kambi ya upinzani alielezea, wabunge mbalimbali wameelezea. Mheshimiwa Jafo, unapaswa kujipima, kupima uchaguzi unaosimamiwa na wizara yako ni credible. Kama hauwezi kuwa credible, hata upinzani hauwezi kuwa credible kwa sababu mtengeneza mipango hayuko credible. Kwa hiyo na mimi nawasikitikia Chama cha Mapinduzi kwamba mmepata fursa ya kuongoza mabadiliko ya vyama vingi. Mimi mwanzoni nilifikiri kuwepo mfumo wa vyama vingi kama alivyotarajia Mwalimu Nyerere. Tulitegemea ni kupambanisha fikra na akili ili nchi ipange mipango mizuri tuweze kufika mahala pazuri, lakini imekwenda vice versa. Tumeona nchi ambazo zimefaidika na mfumo wa vyama vingi. Tunaona Uingereza, tunaona Marekani, tunaona Ujerumani, wana upinzani, wana mfumo ambao ni credible, na tunaona faida inayopatikana kwa sababu keki inatengenezwa inakuwa kubwa, na wakigawana ile keki kwa kuwa ni kubwa inafika kila mahala. Lakini kwa mfumo ambao tumeuona kwenye chaguzi za serikali za mitaa ambao tulikuwa na utaratibu ambao sio credible, matokeo yake tunakuwa na viongozi ambao kimsingi hawakubaliki kwa wananchi, na matokeo yake kila siku wakiwaita wananchi ili wapange mipango yako ya maendeleo, wananchi hawaendi kwa sababu wale viongozi waliochaguliwa ni kwamba hawakubaliki. Na nashukuru kuna baadhi wameanza kuona mambo hayaendi, wameanza kujiuzuru na kuandika barua za kujiuzuru. Mwisho nigusie swala la corona. Wizara hii naamini inahusika sana sana sana. Tumeona nchi za wenzetu Uganda, tumeona Kenya, wamefikia hatua ya kwamba walipofanya swala la lockdown wamehakikisha wanaweka mipango ya kuwagawia watu chakula. Sasa Mheshimiwa Mpango alipokuwa anaelezea hapa, sikuwahi kusikia anazungumzia kitu kama hicho. Sasa kama tutafika hatua ya kufikia hatua hii, mimi ningeomba, unajua njaa haina bouncer. Watanzania hao mkiwafungia ndani na ninavyowaona walivyo, Mheshimiwa Jafo, watu watanunua silaha kama ambavyo California wameanza, silaha zote zimenunuliwa zimekwisha, kwa sababu kila mmoja anajichunga asiibiwe chakula chake na mtu mwingine. Asante sana.
Katale, na sisi tukutakie kila la heri katika maisha yako mapya utakayoanza, tukiamini hutachukua fomu, maana kuna watu wanaaga alafu wanasahau tena, mambo yanakuwa magumu kidogo.
Asante sana.
Tunakutakia kila la heri. Waheshimiwa wabunge, nilikuwa nimeshamtaja Mheshimiwa Joram Ismail Hongoli, atafuatiwa na Mheshimiwa Sebastian Kapufi. Mheshimiwa Salome Wycliffe Makamba ajiandae.
Mheshimiwa Naibu Spika, kwanza nianze kwa kushukuru kwa kupewa nafasi nami ya kuweza kuchangia kwenye bajeti ya Wizara ya TAMISEMI. Nashukuru sana. Nianze kwa kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kunijalia afya njema na nikaweza kusimama mahali hapa siku ya leo. Tunasema asante sana kwa Mwenyezi Mungu aliye juu. Lakini pili nimpongeze sana Mheshimiwa Rais kwa namna alivyofanya kazi katika miaka yote hii mitano. Tumeona maendeleo makubwa yakitokea nchini. Watanzania wanasema kwamba wanamjalia tu afya njema ili waweze kumpitisha katika awamu ya pili ili aweze kukamilisha miradi yake mingi mikubwa ambayo inafanyika katika nchi hii. Mheshimiwa Naibu Spika, pia nimpongeze sana ndugu yangu Jafo kwa kazi kubwa anayofanya katika wizara hii. Ni kweli amekuwa mchapakazi mzuri na ameweza kuimudu vizuri wizara hii ya TAMISEMI na kupongeza sana. Lakini bila kuwasahau manaibu waziri wote wawili, ndugu yangu Kandege na Waitara, kwa kazi kubwa ambazo mnazifanya za kumsaidia waziri na rais kwa ujumla. Naombea Mwenyezi Mungu aendelee kuwabariki, muendelee kuwa na afya njema, muweze kuifikisha Tanzania pale Watanzania ambapo wanahitaji. Bila kuwasahau watendaji wote wa TAMISEMI kuanzia katibu mkuu, Na watendaji wengine wote, manaibu katibu wakuu, kwa kweli wanafanya kazi nzuri sana, tunawapongeza sana. Mheshimiwa Naibu Spika, nami nianze kuchangia kwanza kwenye upande wa afya. Taarifa ya Mheshimiwa Waziri imeeleza vizuri sana, hasa kwenye upande wa ujenzi wa hospitali hizi 67 kwenye halmashauri mbalimbali. Naipongeza sana serikali kwa mpango huu wa ujenzi wa hizi halmashauri, hospitali hizi kwenye hizi halmashauri, kwa sababu kulikuwa na changamoto kubwa sana. Na sisi pia katika halmashauri yetu ya wilaya Njombe nayo imebahatika kupata hospitali ya wilaya. Naipongeza serikali na tumpongeza Rais, ametupatia bilioni 1.5. Tumeweza kujenga majengo yote 7 na yameshakamilika kwa kiwango kizuri sana. Sasa hivi tunaendelea kukamilisha na vifaa tu vichache. Mheshimiwa Naibu Spika, sijaelewa vizuri, nimeona katika hizi hospitali zote 67 zimepewa fedha kwa ajili ya ujenzi wa maodi matatu, lakini pia wamepata fedha kwa ajili ya vifaa. Mkoa wetu wa Njombe umepata halmashauri tatu zimepata hospitali, halmashauri ya Wanging'ombe, halmashauri ya Makambako na halmashauri ya wilaya ya Njombe. Lakini nilikuwa naangalia, ukiangalia ule ukurasa wa 314 kile kiambatanisho namba 10 hazionyeshi fedha zinazokuja kwa ajili ya kuongezea yale maodi matatu, lakini pia kwa ajili ya vifaa. Nadhani labda pengine mnaweza kama mmekosea, basi nitakuomba waziri tutakaposimama niweze kupata ufafanuzi, kwa sababu halmashauri yangu pale Njombe DC hakuna fedha kwa ajili ya maodi, lakini pia hakuna fedha kwa ajili ya vifaa.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe na kubonyeza button ya notification.